Ikimpendeza Mwenyezi Mungu, yawezekana kuanzia leo hii dada Ana kutokea Dar es Salaam Kimara Baruti akawa mmiliki wa nyumba yake yeye mwenyewe mara baada ya kuishi kwa dada yake ndani ya miaka miwili kwa manyanyaso makubwa, kwa dharau kubwa na changamoto mbalimbali. Leo hii mpenzi wake Mr. Urembo anataka kumkabidhi nyumba yake ambayo amempangia na ambayo imelipiwa kodi ya mwaka mzima. Hey, brother kwaje?
Fresh ni aje wewe?
Kama kawa. Inawezekana tayari mimi najua kila kitu, ila mtazamaji ajui chochote kwa hiki kitu kikubwa ambacho nataka kukifanya kwa dada Ana. Mwelezee mtazamaji kwa ufupi kwanza.
Kwanza nashukuru sana nyinyi kufika hapa. Nashukuru kuitikia wito wangu kwa sababu ni kitu ambacho tuseme ni exceptional, unajua eh?
Ndio. Ndio.
Yeah, kama wewe Ivan pale nilipokutafuta
Ndio.
Low battery.
nikakwambia bwana nina 1 2 3,
Ndio.
Please charge.
ukaniitikia na mwisho wa siku umefika ofisini kwangu.
Ndio.
Mimi kwa majina kama nilivyokuambia naitwa Urembo Idi Kimwaga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilibahatika kuwa na mke.
Ndio.
Nilikuwa na mke ambaye nimebahatika kuzaa naye na nimepata naye mtoto mmoja, lakini kwa bahati mbaya mwaka jana mwishoni nimempoteza.
Ndio. Ah, alifariki.
Ya, alifariki.
Pole sana brother, pole sana.
Asante, asante sana.
Ndio.
Alifariki. Sasa baada ya mke wangu kufariki,
Kwa hiyo alifariki akakuachia mtoto mmoja.
ya, aliniachia mtoto mmoja.
Pole sana bro.
Asante. Aliniachia mtoto mmoja, mtoto wa kike anaitwa Nuru.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kilikuwa ni kipindi kigumu sana kwangu mimi. Kilikuwa ni kipindi kigumu kwa sababu nilikuwa nimepata, yani nilikuwa ni mtu mwenye mawazo.
Low battery.
Unajua ni mwanamke ambaye hata unavyoona hichi kila kitu unachokiona hapa,
Please charge.
Ndio.
mwanamke ambaye alipigana na mimi katika hali za aina yote.
Katika hali na mali.
Ya, katika hali na mali mpaka naweza kutengeneza kampuni kama hii.
Ndio.
Leo mimi nipo hapa. Kwa hiyo ya, asante.
Pole sana bro. Sasa Ana ni mwanamke ambaye alikuja kipindi gani? Kipindi ambacho mke wako yupo hai au mara baada ya kufariki ndo akakutana na Ana?
Ana nilikutana naye baada ya mke wangu kufariki. Na sababu mimi kukutana na Ana ni nilikuwa na unajua kama msiba baada ya kutokea, nikawa natembea muda mwingine ili ku refresh mind, natoka natembea.
Ndio, ndio.
Sasa maeneo ya juu wakati natembea siku moja ndipo nikamuona binti Ana.
Ndio, ndio.
Kiukweli mara ya kwanza nilipomuona Ana nilikuwa ni mtu fulani ambaye kuna kitu fulani nilikihisi, hata wewe mwenyewe unafahamu sisi
Ndio.
Low battery.
wanaume, nilihisi
Ndio, ndio.
Please charge.
kitu. Sasa siku ya kwanza nikawa nimepita, then siku ya pili kuna kitu tu kikanivutia, nikapita tena, bahati nzuri nikamuona. Ndipo nishusha kioo cha gari yangu. Baada ya kusimamisha nikashusha kioo cha gari yangu, then nikamuita, binti njoo. Ana ni mara chache sana unakutana na mwanamke wa namna hiyo. Alikuwa mtaratibu.
Mtaratibu sana.
Alikuja, nikamuuliza mambo, nikamsalimia, I mean mambo, akaniambia poa, samahani kidogo.
Hamna shida.
Sawa. Namwagiza kijana. Sawa. Sawa, sawa, asante. Sawa, kweni makini, kweni tayari.
Low battery. Please charge.
Sawa. Wewe makini sasa.
Sasa mara baada ya kuingia kwenye mahusiano na Ana, sasa kitu gani ambacho kilikusukuma ukaamua kumpangia nyumba yake yeye, tena nyumba ya ukubwa huo ambao umeniambia? Kwa nini yani?
Kikubwa mimi sitaki kuficha, kikubwa unajua Ana ni anafanya biashara ya mama ntilie. Yupo pale anatumwa tumwa wale wasichana wanaotumwa tumwa, ya wanaotumwa tumwa kupeleka chakula.
Mama ntilie. Na umedate naye labda kwa muda gani?
Miezi inafika 6 mpaka 5.
Miezi 6.
Kwa sababu mimi tangu mke wangu anafariki ni miezi karibia 9.
Ndio, ndio.
Kama sikosei vizuri, ni 9 kama imezidi au imepungua kidogo. Sasa katika miezi miwili mitatu ya kwanza ndo tuseme mmoja wa kwanza ndipo nilipomuona. Sasa katika ile hatua ya kuheal na kujaribu kusahau, Siwezi amini mimi na mtu ambaye ananiletea chakula,
Please charge.
Ndio.
lakini mimi ikanibidi nianze niwe na tabia ya kuagiza chakula kutoka kule ng'ambo ili mradi nipate kumuona kila siku.
Ambako Ana anafanya kazi.
Na nashukuru.
Sasa swali langu ni hivi. Wewe ni mtu ambaye unajiweza kimaisha, angalau Mungu amekujalia.
Ndio.
Na ulikutana na binti Ana, binti ambaye mazingira yake kama unavyosema ni anafanya kazi ya kutumwa kwa mama ntilie. Wale wengi wao kwa siku wanalipwa 5,000, wengine mpaka 6,000. Kwa nini uliendelea kumwacha kwenye mazingira yale kwa muda wote huo? Au yaani kwa nini ukuamua kumbadilishia maisha yake?
Ndugu yangu, kama nilivyokuambia mwanzoni, mimi nilioa, nilikuwa na mwanamke mtaratibu na amebahatika kuniachia mtoto mzuri, mtoto mdogo wa kike. Kwa hiyo haikuwa rahisi, na hasa sisi ambao tuna uwezo waga tunafahamu kwamba yani tunapata changamoto, wanawake wengi wanakuja kwetu kwa sababu ya hela au vitu tulivyokuwa navyo, na siku hiyo unafahamu, na changamoto inaanzia hapo.
Low battery.
Kwa hiyo mimi nilipokuwa namuona nilianza kumtreat kama mtu wa kawaida, akawa kama rafiki, nikawa namwangalia mwenendo wake, na alikuwa ni mwanamke mtaratibu sana.
Please charge.
Muda mwingine anakuja na nafurahi kuonana naye, tunaongea mambo mengi, ananielekeza vitu kadhaa na kadhaa, mpaka tukaja tukaingia kwenye mahusiano.
Sawa. Swala zima la kunyanyasika, kudharaulika kwao, hilo limekaaje? Nalo ulilizungumzia pia.
Unajua sisi binadamu naweza nikasema tuna changamoto nyingi sana na tuna kasumba kubwa sana, hasa mtu hata kama ana, yani tuseme mtu akiwa hana, tunakuwa na changamoto sana. Alikuwa anaishi na dada yake. Sasa na dada yake yule sio kwamba hana uwezo wa kawaida, lakini alikuwa anamnyanyasa kiasi cha kwamba huwezi amini, wanaweza wakapika chakula cha familia, lakini Ana anaambiwa kwa vile wewe unafanya kazi na unalipwa 3,000 basi ule kwa hela yako.
Low battery. Please charge.
Yaani ajitegemee kwenye chakula.
Muda mwingine ananipigia simu amefungiwa mlango kwa sababu changamoto mlango, amefungiwa mlango, sijui anaambiwa alale nje.
Da.
Sasa ikawa ni vitu vigumu sana mpaka mwisho kuna wakati ilifikia hatua mpaka alimkosa kosa na maji ambayo ni ya moto.
Yaani anataka kumwagia maji ya moto.
Ya, sasa unajua
Kwa hiyo Ana ndo alikuwa anakuja kukuelezea wewe hizo changamoto.
na nikiangalia hivi visa naamini kwamba Ana kinachomtokea, kwa sababu huwezi amini hakuwa akiniambia mwanzoni, lakini mpaka alipokuja kuamua kunishirikisha na nilivyojaribu kuangalia mwenendo nikajua kweli huyu mtu amevumilia mambo mengi. Sasa ndipo nikasema nitafanya kitu, lakini sikumwambia yeye Ana.
Low battery. Please charge.
Naona nikasema nitafute njia sasa ya kumfanyia ili kumtengenezea, yani I mean, kumtengenezea ni kama surprise, akajua kwamba mimi kwa muda wote ambao nipo naye kwenye mahusiano naweza nikafanya, yani muda wote ambao nipo naye kwenye mahusiano kuna kitu nimekifeel kwake yeye, kuna kitu nimekihisi na nimekihitaji, na ni njia ya kumuonyesha kwamba anahitaji zaidi kutoka
Kwa hiyo bila shaka unampenda sana Ana. Na bila shaka unampenda, si ndio?
ya ampenda. Yani kwa kipindi mpaka sasa hivi tulipofikia, nampenda sana Ana, na
Unaamini yeye anakupenda labda kwa huo upendo ambao unampenda?
kwa utaratibu wake na kwa vile tunaishi obviously, yani naamini kabisa niko peke yangu na ananipenda kupitiliza.
Low battery.
Sawa, tunaenda kupeleka surprise ya nyumba, si ndio?
Please charge.
Nyumba tayari si kila kitu kimekamilika.
Nyumba tayari kila kitu kimekamilika na ushahidi hapa, mkataba wa nyumba.
Huu ni
Hiyo nyumba naenda kumzawadia Ana ni nyumba ambayo ina chumba cha master, ina chumba kingine cha wageni, ina choo, ina jiko, kuna store, kuna choo cha nje, yani ni full package.
kwa hiyo pango yake labda ni shilingi ngapi?
Nalipa shilingi 500,000 kwa mwezi na nimeanza na mwaka mzima
500,000. Yaani umemlipia kodi ya mwaka mzima milioni 6.
milioni 6. Na sio milioni 6 tu ndugu yangu Ivan, sio milioni 6 tu. Ukiachana na hiyo milioni 6 kuna issue ya udalali, wewe mwenyewe unafahamu, na kila kitu.
Ndiyo.
Yani nilichokifanya mimi nimeingiza kila kitu ambacho yeye nahisi kabisa atakuwa anakipenda.
Kama
Furniture, kuna TV nimemwekea inchi 55 pale, kila kitu.
Please charge.
Yaani nimefanya installation ya vingamuzi na kila kitu.
Ongea sana bro.
Kwa hiyo naam.
Sasa swali langu lingine, nilishaifanyaga challenge moja ya kwenda kumkabidhi mdada nyumba.
Ndio.
Bwana yake alikuwa Denmark.
Naam.
Ni Denmark cameraman, naona kosea? Alikuwa Denmark.
Ndio.
Lakini dakika ya mwisho yule mdada hakumtaja mhusika ambaye amempa surprise. Sasa uoni wewe na Ana ni watu ambao mnapendana, tukienda kumpa surprise. Maana tunataka tufanye challenge pia, si ndio?
Yeah.
Je, ikitokea hajakutaja wewe, uoni kama tunaingiza ibilisi kati yake, kati ya penzi wenu, uoni kama tunaingiza mzizi wa fitna?
Kwanza nikwambie mpaka nafikia huku, nikuhakikishie kwa mwenendo na jinsi na sehemu nilipomtoa Ana, mimi na uhakika kabisa niko peke yangu, na hilo halina shida,
Low battery. Please charge.
Unaamini uko peke yako?
100%.
Unaamini anakupenda kwa dhati au kwa sababu wewe ni mtu ambaye una pesa?
Kwanza mimi Ana sikuwa na tabia ya kumpa hela, na bado alikuwa na mimi.
Ndio.
Imagine mimi na hii ofisi yote namiliki hii ofisi, magari unaona hapo nje yote namiliki mimi, nifanya biashara,
Kama mwendesha, ndio.
nasafiri mara sehemu fulani sehemu fulani, lakini kuna muda unafika naweza nikawa sipo hapa, sipatikani na vitu kama hivyo, lakini ninaporudi huenda nilikuwa nimeahidi kitu, lakini si mtu wa kuleta visingizio fulani kwamba kwa nini umenifanyia hivi.
Low battery. Please charge.
Ni mwanamke mpambanaji in short. Kwa hiyo katika upambanaji wake mimi nimeamua niongeze kitu.
Ndio.
Sikuwa na tabia kabisa kumpa hela, na ndio maana naamini ananipenda kwa sababu mwenendo alikuwa anaishi na mimi na the way tumekaa wote, si mtu wa hivyo. Kwa hiyo naamini 100% ni mimi ambaye naenda kupeleka hii zawadi, na hiyo challenge nitakayofanya bila shaka majibu yatakuwa ni urembo.
Kwa hiyo atatajwa urembo.
Yaani hiyo 100% ndugu yangu, yaani hiyo usipate tabu, 100%.
Sasa kama unamwamini 100%, hakuna haja ya kumfanyia challenge.
Unajua sisi watu wenye hela kuna muda tunapenda kufanya vitu tofauti.
Ndio.
Yeah, tunapenda kufanya vitu tofauti. Tunapenda kufanya surprise katika namna tofauti tofauti.
Low charge.
Na mimi nimeangalia namna zote kwamba labda nimefunge kitambaa cheusi usiku, nimpeleke niombe surprise, nikaona no, nataka watu wote wafahamu kwamba
Sawa, unataka watu wote, lakini kumbuka mara ya kwanza tunaongea na kuambia kuhusu issue ya kushoot content, ulikataa, ulisema sitaki content irekodiwe na sitaki postiwe. Kwa nini? Labda ulikuwa hujiamini au?
sasa hapo unajua protocol jinsi zilivyo kwetu sisi ni watu kidogo private, eh?
Ndio.
Wewe mwenyewe unafahamu hii Mbezi yote hii yani mimi ni mtu mkubwa, mwenyewe umekuja nyumbani kwangu umepaona.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Yeah. Kwa hiyo ni watu fulani hivi ambao tunapenda kukaa na kuwa low key. Sasa mwanzoni uliponiambia vile nikaona no, lakini nilipokaa kufikiria na kwa sababu naenda kumfanyia hichi kitu ni Ana, mwanamke ambaye ndiyo malkia wangu peke yake, nyonga mkaliaini ambaye nampenda, nikasema
Ndio. Ndio.
Low battery.
let me give it a shot.
Please charge.
Mtazamaji, nilipata jana mwaliko wa kwenda nyumbani kwa Mr. Urembo. Na kitu kikubwa ambacho alinieleza ni hiki ambacho tulikuwa tunazungumzia hapa. Ni kwenda kukabidhi surprise ya nyumba ambayo amempangia mpenzi wake. Nyumba ambayo analipia pango 500,000 kwa mwezi, imelipwa milioni 6 kwa mwaka. Lakini ni nyumba ambayo ina kila kitu ndani, yani vile vitu vya muhimu vipo ndani. Mimi naitwa Ivan Oneseven. Nilikuwa na maongezi na Mr. Urembo, nyinyi wenyewe mumsikie, ili mradi likitokea kutokea nisije nikaonekana mbaya Mr. Urembo. Au unasemaje?
Mimi nimekuruhusu Ivan, mimi nimekuruhusu, tunatoka hapa, nyinyi mnatoka, mtatangulia kwa sababu na mata kwa kidogo ya biashara ambayo natakiwa ni address hapa, na kikao kama cha dakika 10 15.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo sisi tutatangulia.
Ya nyinyi mtatangulia, kuna watu kidogo wanakuja
Low battery. Please charge.
Kwa hiyo dereva ndo atatupeleka.
Haina shida, nitampa, namtumia message hapa, nampa taarifa awachukue awapeleke, then mimi nitakuja na gari yangu ile nyingine. Nitakuja pale, then nyinyi kwanza msikie, alafu then mimi nitakuja mwishoni.
Sawa. Kwa hiyo umeniambia kwamba bila shaka nyumba ipo karibu na eneo ambalo anafanyia kazi.
Ya. Sasa kwa njia mimi nitakachokifanya nitakugea namba yake, alafu wewe unaweza ukafanya kwa namna yoyote, ima ukijifanya unataka chakula, maana anatumia namba yake kuagiza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukijifanya unataka chakula, unaweza kumwambia niletee chakula sehemu fulani, then akija wewe utafanya jambo lako, au labda unaweza ukamshawishi kwa njia nyingine yoyote ambayo wewe unaona itakuwa sahihi.
Kwa hiyo mara baada ya kumkabidhi nyumba, labda una mipango mingine ya kumbadilishia maisha ili aondokane na hiyo kazi?
Kwanza nikishampatia tu ile nyumba na ile kazi anayofanya basi ni basi.
Ile kazi basi.
Basi, kwa sababu
Maana inawezekana ile kazi mwisho wake leo.
ndio maana yake mwisho wake leo, ina maana kinachofuata nitakuwa namuandaa kuwa mke na nina mipango madhubuti mingine ambayo tutajuzana kwa sababu mimi bwana ni mtu mkubwa. Hii kampuni tu sio kitu kimoja ambacho mimi nasimamia.
Ndio, ndio.
Au namiliki vitu vingi.
Ndio. Ndio.
Namiliki vitu vingi chini, maduka mengine hapo Kariakoo, vitu vingi Sinza.
Kwa hiyo atakuwa sehemu ya umiliki wa hivyo vitu.
Atakuwa sehemu tamtafutia Sinza pale, na baadhi ya vitu unaweza nikamwambia mama usikae nyumbani, basi na wewe toka nenda kasimamie kitu fulani.
Simamia. Maanake na ndoa itafuata.
Ndio itafuata, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, na mtoto mdogo ambaye anahitaji uwepo wa mama.
Anahitaji malezi ya mama.
Sasa ndio maana muda huu wote nimekuwa nikimwangalia Ana kama kweli atakuwa mama sahihi wa mtoto wangu, na mimi nimejithibitishia kwamba kweli ni mwanamke sahihi.
Mtazamaji, mimi natoka hapa naelekea sehemu ambapo nyumba ya surprise ipo. Mwaka mzima kodi, kila kitu ndani, lakini pia kuandaliwa kuwa msimamizi wa mali za brother. Je, Ana atatoboa? Mimi kusema kweli leo hii kutoka ndani ya moyo wangu namuomba Mwenyezi Mungu huyu dada afanikiwe. Namuomba sana Mwenyezi Mungu huyu dada afanikiwe sana brother.
Na
Mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu huyu dada asizingue. Ingawa mwenyewe unasema hawezi kuzingua.
mimi na uhakika 100%, yaani hiyo shaka ondoa. Cha muhimu tufanye surprise ifanywe, na kutakuwa na tafrija pale, baadaye usiku watu itakuwa nzuri.
Ndio. Ndio. Mtazamaji, mimi naelekea sehemu ambapo nyumba ipo, lakini kabla ya kuelekea nikiwa kwenye gari nitampigia simu dada Ana ili niweze kujua nawezaje kumvuta mpaka afike sehemu ambapo nyumba ipo. Sehemu ambapo nyumba ipo ni karibu na kazini kwake. Nini kitatokea? Make sure umesubscribe my YouTube channel.
Halo.
Halo, habari?
Basi mambo.
Poa, mzima?
Mzima, karibu.
Salama, naongea na Ana
Eh.
ambaye unauza chakula hapo kwa Mama Saidi.
Eh, ndio. Karibu.
Chakula kipo?
Kipo, unataka chakula gani?
Kuna chakula gani na chakula gani?
Wali samaki, ugali samaki, ugali nyama, ugali mboga mboga, wali maini.
Sasa hapo ungekuwa unanitajia na bei zake.
Wali samaki 3,000, wali nyama 2,500, ugali mboga mboga buku, ugali nyama 2,000.
Ndio. Ndio. Unaweza kuniletea hapo kwa mjeshi?
Sehemu gani?
Kwa mjeshi hapa kwa mjeshi. Baruti kwa mjeshi.
Ah. Sawa, chakula gani nikuletee?
Niletee wali samaki.
Ngapi?
Niletee mbili.
Sawa, nakuja sasa hivi nakuletea.
Wali samaki mbili.
Sawa, hamna shida.
Jitahidi maana hapa nakusubiri wewe tu. Ukifika utaniambia ili nikwambie nipo nyumba namba ngapi. Lakini kama utaweza kukumbuka nipo nyumba namba 31.
Haya. Haya, hamna shida.
Naomba jitahidi dadangu na njaa.
Haya, nakuletea sasa hivi, chakula.
Sawa sawa sawa.
Haya, poa.
Mtazamaji, huyo ni shemeji yetu, ameshaingia kwenye 18 za 17. Je, 17 atakuwa man of the match au shemeji ndio atakuwa man of the match? Lakini brother anasema kama anajiamini, si ndio?
Yaani hilo swala limeisha ndugu yangu.
Unaamini labda nyinyi matajiri mna nafasi kubwa ya kupendwa na wanawake wazuri kwa sababu mna pesa?
Sio kwa Ana.
Sio kwa Ana.
Kwa sababu
Kwa unaamini Ana kwamba labda kuna watu wengine wenye pesa kama wanamtongoza na anawakataa?
inawezekana.
Ndio.
Lakini mimi kikubwa Ana ni mwanamke mtaratibu, mwenye upendo na ana hulka ya ukweli ya mwanamke.
Mtazamaji, mimi natoka hapa naelekea Kimara Baruti kwa mjeshi, eneo la tukio. Bosi yeye atakuja baadaye, sisi tunatangulia kufanya kazi alafu nitamtwangia simu. Leo namuomba Mwenyezi Mungu Ana aipate zawadi, yasije yakawa yale yale nikapitia changamoto. Manoma noma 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 sana. Bwana mtazamaji, nipo kwenye nyumba ya vyumba vitatu, kimoja master, public toilets, bafu na choo, sebule kubwa, store pamoja na jiko. Hivi vyote ni kwa ajili ya mwanadada mrembo ambaye anaitwa Ana. Mimi ndo nimeingia hapa, lakini yeye tayari nimempigia simu alete chakula. Hivyo na ngoja alete chakula kwa sababu nikiwa njiani alinipigia akaniambia chakula chako tayari nakuletea. Nini kitatokea? Uwaga tatizo sio mimi, tatizo ni wao. Jamani, hatari. Hey. Dada wa watu amenyanyasika, sijui kunyanyasika kwa dada yake nini. Leo hii anakuja kupata sehemu yake ya kuishi. Nini kitatokea mtazamaji wangu? Mimi sinaga matatizo, matatizo wanayo wao. Naona kama hivi wananibebesha mzigo wa lawama. Niweke vitu vyangu. Hii hapa mic inatakiwa niwe nayo. Mimi namsubiri mwanadada alete chakula. Mtazamaji, kameramani lazima ajifiche tena kwa umakini mno asije akaonekana. Nitakachofanya mimi ni kuficha mic yangu ambayo inadaka sauti vibaya mno, inanasa sauti vibaya mno. Kwa hiyo usijali, kila kitu utasikia. Ehe, safari hizo watanipiga, wataniua kabisa. Karibu, karibu, ingia ndani. Ingia ndani tuingie.
Nimegonga.
Ah, karibu bwana.
Kabla muziki jamani.
Ah, nilikuwa nimesinzia kidogo hapa.
Nimeagiza chakula chako.
Ah, ndo ana. Ah.
Yaani leo utafurahi balaa, chakula kizuri sana.
Chakula kizuri eh?
Na nimekiandaa mwenyewe.
Ah, sawa. Maana
Mwenyewe nimeingia jikoni nimekitengeneza.
ndio maana nilikwambia container mbili, maana mimi nakula sana.
Uko na ndugu yako au mchumba?
Ah, niko mchumba wapi? Niko mwenyewe. Karibu ukae.
Hapana, mi nina haraka zangu, inabidi na wateja nikahudumie wengine, maana bosi wangu mkali sana sana.
Una haraka? Kuna wateja? Bosi mkali. Hamna shida, weka hapo.
Mi naona ungenilipa tu pesa yangu nikaondoka, maana namjua madam akianza kuongea anaongea sana.
Kaa ah, pesa nitakupa. Anaongea sana bosi wenu.
Wewe acha,
Sijui unaweza kusogea hapa tuongee kwa ukaribu, samahani lakini.
nimekuwa hayo tena,
Ah, mimi sikutongozi jamani, usijali.
majumba ya watu haya.
Ah ah. Wewe hamna.
Mwenyewe uko peke yako, nianze kusogea sogea.
Niko peke yangu na mimi sikutongozi, usijali, weka hapo. Kuna jambo nataka niongee nawe kwa utaratibu la kujenga maisha, kusaidiana. Sababu ni kama dadangu, ingawa ndo siku ya kwanza tunakutana, ila karibu ukae ili tuongee.
Haina shida.
Sasa Ana. Bana, mimi naitwa Ivan. Hii sura umewahi kuiona?
Hapana.
Hapana. Hata siku moja.
Hata sijawahi. Wewe ni mgeni hapa eh?
Hata sehemu nyingine yote hujawahi kuiona.
Sijawahi kuiona
Ah, basi usijali, leo utanijua vizuri.
kwa sababu mimi mwenyewe ni mgeni hapa.
Ah, ni mgeni.
Eh.
Sasa mi bwana, ni kweli niliagiza chakula, lakini mimi nakujua vizuri sana.
Kivipi tena?
Kivipi? Sawa, nakujua vizuri sana kwa sababu gani? Kuna mtu mimi amenituma kwako. Sasa unaweza kushangaa tena.
Maajabu mtu.
Maajabu, kuna mtu amenituma, maajabu ya nini? Kuna
Mtu gani tena?
huyo mtu sasa yeye atakuja kujitambulisha yeye mwenyewe. Ila kuna mtu mimi alinituma kwako nije kuleta zawadi kubwa sana ambayo nadhani hutokuja kuisahau kwenye maisha yako. Kwanza nina ombi kwako. Ninakuomba. Ninakuomba na samahani kama nitakuwa nimefanya hili jambo nimekukosea. Hapa tulipo kuna mtu anaturekodi. Mimi na wewe maongezi yetu yote tangu umefika. Hata usipaniki, na ni kwa nia njema wala sio kwa nia mbaya. Na huyo mtu ambaye anaturekodi yule pale, nadhani utamuona pale, alikuwa nyuma ya pazia pale. Ni kweli lakini sasa tunarekodi kwa nia njema sana, na leo inaweza ikawa siku ya furaha sana kwenye maisha yako.
Tabia mbaya hiyo.
Amna, nisamee. Na kitu kingine, nakuomba kwa ruhusa yako nikupe hii mic ili maongezi yetu mimi na wewe yawe na sauti, kwa sababu nina jambo kubwa sana la kukupatia leo, kwa sababu mimi ninayo yangu hii hapa.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi nishakwambia kwamba mimi nitajitambulisha hata usijali. Kwa hiyo naomba kwanza nikupatie. Nakuomba please. Nakuomba.
Hapana, kwanza umeshanipotezea muda wangu kwanza, mambo mengine kuja. Oh, maana nataka kurekodi. Sikia bro.
Dada, nisikilize kwanza.
Mimi nimeagizwa tu hapa nilete chakula. Mambo ya kurekodiana tena hapa mistaki.
Dada, unaharibu, unaharibu dada yangu, unaharibu, usifanye hivyo.
Haya ni jambo gani haya niambie.
Mimi nipo hapa kukupa surprise, wewe nimetumwa. Sasa
Surprise. Surprise mimi. Mimi kapuku. Mimi kapuku. Nikafanyia surprise na mtu gani, nani, wapi, saa ngapi?
Kapuku, unajiona ila kuna watu wanakujali.
Ah.
Umesikia dada? Sikia, hebu nisikilize.
Wewe kaka utakuwa umenifananisha, sio mimi.
Sikia.
Mimi ni muuzaji wa chakula, msambazaji chakula tu.
Sikia. Naomba kwanza hii hapa mic nikuwekea. Nakuomba, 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 please nakuomba. Nakuomba mimi samahani. Nakuomba samahani. Na wala nakuomba usimbuguzi kameramani kwa sababu hapa tupo hapa kwa nia njema, na hata usitie kelele mwisho ukajaza watu.
Nitawajaza.
Una haja ya kufanya hivyo. Kaa hapa dadangu. Una haja ya kufanya hivyo.
Mkinizingua nitawajaza.
Una haja ya kufanya hivyo. Mimi nilikuagiza chakula kwa nia tu.
Nimeleta chakula, ulipaswa kula chakula, kunilipa pesa yangu nirudi.
Mimi nimekuleta kwa chakula, lengo ufike ili nikupe surprise yako dada yangu. Usifanye hivyo, unaharibu.
Haya.
Nielewe mimi, wewe ungenipa muda hata kunisikiliza jamani. Nipo hapa kukukabidhi hii nyumba. Umenielewa?
Kaka na vituko, sijapata siku.
Sasa vituko vya nini dadangu? Umesikia?
Mungu
Sasa unacheka nini?
unajua unazingua.
Nimezingua nini sasa?
Wewe. Unasemaje? Hebu rudia ni kama sijakusikia.
Nimesema hivi, narudia tena. Nipo hapa kwa nia ya kukukabidhi hii nyumba. Hii nyumba ni ya kwako kuanzia leo hii. Dada anacheka.
Nacheka kwa sababu yani unaniambia vitu ambavyo sijui ni lini wapi ninaweza sikia vitu kama hivi. Acha kunishangaza. Hizo ni ndoto za malicha bana, acha kunichanganya akili yangu.
Dada, sikia nikwambie kitu kimoja. Unanijua mimi?
Mimi sikujui, lakini sasa unanichanganyia mafaili.
Na mimi pia sikujui. Ndio maana nakwambiaje, wewe unafikiri si lengo gani nimekwambia hadi tunarekodi?
Sijui.
Nipo hapa kukukabidhi nyumba na kila kilichopo ndani ni chako. Mimi nimetumwa nije kukukabidhi. Kitu gani unielewi? Naweza nikakuita hapa nikakufanyia vitu kama hivi? Umeleta chakula, mimi chakula nimetumia kama njia tu ya wewe kuja hapa. Sijui umenielewa. Na unavyofanya haya mambo ndio unazidi kuharibu. Maana hata mtu alionituma mimi nikija kumwambia unifanyia vitu kama hivyo atakuchukuliaje? Ni mtu ambaye anakuheshimu, anathamini uwepo wako kwenye maisha yake. Sasa kwa nini hapo ndio unanifanyia mimi?
Wewe unataka kuniambia hii nyumba yangu?
Hii nyumba ni ya kwako, umepangiwa wewe.
Hii nyumba yangu.
Sasa sikia, wewe uniamini mimi, si ndio uniamini? Si uniamini? Unaniamini uniamini. Hii nyumba ni ya kwako. Ngoja nichukue picha yako na mkataba nikuletee, maana nashindwa kuaminiana. Hii picha mimi nimetoa wapi? Hii picha ya nani? Picha ya nani?
Si picha yangu hii.
Sasa mimi picha nimetoa wapi? Maana mimi nikuite hapa nikufanyie vitu vya drama. Mbona tunashindwa kuaminiana?
Picha yangu hii.
Mimi nakuelekeza, mimi nimetumwa nije hapa kufanya kazi maalum. Sasa picha yako mimi nimetoa wapi? Maana mimi nitakuwa na picha yako, unanijua mimi? Eh?
Hapana.
Mimi unijui na wewe sikujui. Mimi nimetumwa kazi na mtu kamkabidhi huyu dada nyumba. Si umemlalamikia
Nyumba yangu.
nyumba yako ya nyumba yako.
Chumba changu.
Ah, chumba chako. Usiwe na wasiwasi, mimi kila sehemu nitakuonesha. Kila sehemu nitakuonesha. Sikia. Nisikilize sasa, tuliza tempo. Sijui umenielewa. Mimi niko hapa kwa ajili ya furaha yako. Hii ni nyumba yako.
Mimi hata sijui.
Mimi ndo kazi yangu hii. Kazi yangu kwenda kuwapa watu surprise. Ni kuchukua kitu. Naomba nikuulize unanijua unijui? Sio ukasema unijui. Ah, sasa mimi nataka tukague. Mimi nataka nyumba yako.
Kaka hata sema.
Ah. Dada anaanza kulia jamani, kabla muda wa kulia. Dada, huna haja ya kulia, huna haja ya kulia. Umesikia dadangu?
Kaka, maisha napita.
Umeelewa? Usilie. Futa machozi, futa machozi kwanza. Futa kwanza, futa, usilie dada yangu. Ukilia unaharibu, futa machozi, futa machozi. Futa, futa kabisa. Upo tayari? Sawa. Hii ni sehemu ya kwanza ya nyumba yako, ni sehemu ya sebule. Sijui umenielewa? Mpenzi wako amekaa, ameona kwamba unahitaji kuwa mama wa nyumba na sio kuishi kwa dada yako. Haya, njoo huku. Hapa ni store, huku ni jiko. Sijui umenielewa? Huku ni jiko, hapa ni store. Umenielewa? Acha kulia basi dada yangu, usilie sasa.
Sawa sawa sawa.
Mimi nakosa vibe sasa.
Nashindwa kujizuia.
Mimi na wewe natakiwa leo tufurahi, sio kulia. Hapa ni store, huku ni jiko. Umeshanielewa? Mtazamaji, namuonesha dada nyumba yake sehemu zote. Ehe. Hivi ni public toilets. Hii ni bafu, hiki ni choo. Sijui umenielewa? Ehe. Hiki ni choo, hiki huku ni bafu. Hivi ni vyoo public, ingawa mwenyewe una choo chumbani kwako. Hiki ni chumba cha kwanza, nadhani umekiona.
Oh my God.
Ehe. Hiki ni chumba cha pili, nadhani umekiona. Ehe.
Oh my God.
Usilie sasa dada yangu, usilie. Sasa ukilia hivyo mimi unaniharibia content yangu, eh? Wewe unaliaje wakati ni siku ya furaha, eh? Leo unatakiwa iwe watu tufurahi, manake mimi wewe na hata watazamaji pale wafurahi.
Sawa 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 sawa.
Haya, usilie. Haya, njoo. Hiki ni chumba chako wewe. Kameramani, njoo muoneshe dada chumba chake, ni master room. Chako ni kina choo chake ndani. Kina choo chake ndani, ni chumba chako master room.
Wow.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Eh?
Nimekuelewa.
Twende sebuleni sasa, muda wa mahesabu sasa.
Sasa ndio naelewa.
Muda wa mahesabu sasa. Eh, bana mtazamaji, kuna watu wanajua kupenda by the way. Dada wa watu huyu anafurahika, anaselebuka, eh? Ni mpenzi wake amemnunulia, eti amemnunulia, amempangia hii nyumba. Ehe, nyumba ya vyumba vitatu. Public toilets, kimoja ni master, sebule kubwa, jiko la choo.
Sasa umaskini bye sana.
Umefurahi? Utabeba tena makontena. Wale watu wenyewe wanaona kama maigizo. Hebu dada waambie kwanza wanawake wenzako, ili upate hivi vitu unatakiwa ufanyeje? Wape siri wenzako, wape siri. Geukia kamera pale, wape siri.
Yaani mi naona ni kujitunza, kujiheshimu na kujituma pia kwa mpenzi wako.
Kwa mpenzi wako. Kujituma wapi sasa?
Umeanza.
Haya bwana. Kwa hiyo jamani, hiyo ndio siri ya mafanikio. Dada, watu wanakwambia kujitunza, kujiheshimu na kujituma kwa mpenzi wako ndio kumemfanya yeye hii leo hii azawadiwe nyumba. Mimi kaka, mimi nakupa kwanza.
Afu
Umenikubali?
sana. Sijaamini wewe.
Mimi nina akili. Kwa mimi nilijua nikikuchukua hivi hivi ungekuja kugundua na hii ilikuwa ni surprise.
Yaani bosi kidogo nabeba container mimi.
Baby. Sasa nakuibia siri. Mwenye hii nyumba. Nakuibia siri. Sitaki niongee mengi. Mtu ambaye amekupangia nyumba amesemaje? Sisemi, nimegairi.
Wewe
Ah, sisemi nimegairi. Amesema hivi. Umeona hii TV?
nimeiona.
Hii TV ndio itakuwa TV ya hapa. Kwa maelezo yake hii TV
Niliuliza na hii ya kwangu.
ni ya kwako, ni TV yako.
Mungu wangu.
Ah, sasa wala usipagawe. Na hii TV hapa hii. Hii TV itakwenda chumbani kwako.
Hii nitapeleka chumbani.
Umefurahi sana.
Thank you.
Dada yako vipi? Dada yako atasema kipi kwa alivyokuwa anakunyanyasa?
Subiri nimshukuru Mungu kwanza kwa hili. Asante Mungu kwa hili ulilonifanyia.
Ni kweli kabisa.
Siku ya leo umetenda nilichokiomba, hakika nimekitimiza, nimekipata. Asante. Siamini.
Uamini. Hapo nimefurahia kidogo, umemtanguliza Mungu. Wewe dada wewe, leo utaniharibia shughuli.
Ninasali ndugu yangu, nasali.
Kwa hiyo sasa sikia, kuna changamoto zozote ambazo ulikuwa unapitia labda kwa dada yako za hapa na pale, ambapo unasikia sikia kuna changamoto ilikuwa manyanyaso nini? Usilie sasa. Wewe tuelezee tu.
Ndio. Napitia mambo mengi mengi magumu. Unafikia tu unaona mpaka hivyo naenda kuuza chakula. Ile dana mbaya dadangu.
Usiseme hivyo kisa umepata. Amekutunza lakini pamoja na yote changamoto zake. Sawa. Basi sasa hamna shida.
Najua.
Wewe kaa hapo. Mimi na wewe tumalize jambo. Kaa hapo. Tumalize jambo. Sasa dada yangu, na furaha kwanza.
Mbona unacheka?
Nafurahi. Kwani leo ni siku ya huzuni? Au tunataka tuhuzunike?
Hapana. Ni huzuni fulani.
Hakuna huzuni, ni furaha kwenda mbele. Sasa dada yangu, mimi huyo mtu ambaye amenituma hii nini?
Nguo yangu iko wapi kwanza?
Nini?
Nguo yangu bwana.
Nguo yako hii hapa.
Okay.
Wanaita kijola.
Naona jola.
Ehe.
Naenda kuvichoma moto leo.
Sasa unaenda kuvichoma moto vijola kisa kupangiwa nyumba?
Hii, wewe uogopi?
Sawa. Sasa je, unaweza ukahisi labda ni nani ameyafanya haya yote labda?
Wewe.
Maana umefurahia zawadi, umefurahia surprise. Je, ni nani sasa ambaye unahisi amefanya hii surprise? Je, ni mimi?
Kweli hajakwambia ni nani?
Mimi ameniambia ni nani? Sasa mimi nakuuliza wewe kwa huyo huyo nani sasa jamani?
Ndio huyo huyo.
Eh? Sasa sikia, huyo mtu ambaye amefanya hii surprise ameomba jina lake litajwe mbele ya kamera, na ndio maana sisi tukawa tunarekodi. Anaomba umtaje ni nani jina lake huyo mtu. Eh? Usininong'onezee. Usininong'onezee. Wewe nataka utaje pale kwenye kamera watu wote wasikie. Kama ulivyofurahia zawadi, sijui umenielewa? Wala usininong'onezee mimi. Ukitaka unasema unataka kuninong'onezee. Usininong'onezee. Ehe, mimi sitaki uninong'onezee. Nataka utaje pale mbele ya kamera.
Sasa natajaje mbele ya kamera tena na yeye?
Watazamaji wangu,
Vitu vya hiyo vitu ni private.
zawadi si tumekupa mbele ya kamera, lakini usifanye hivyo dada yangu, nakuheshimu.
Umeanza tena.
Wala mimi wala sina tatizo mimi.
Yaani nilikuwa kwenye furaha mnanirudisha tena kwenye huzuni sasa.
Kutaja mtu ambaye amekupa ndio huzuni kweli?
Lakini sikakwambia.
Mimi namjua. Sasa jamani.
Sasa wewe nianze kumtaja tena na jina.
Jamani, tena. Dada sikia. Tumekupa zawadi mbele ya kamera umefurahi. Mtaje ambaye unahisi amekupa mbele ya kamera nani? Okay, mimi nakurahisishia, wewe ni dada yangu na mafanikio yako ndo mafanikio yangu. Aliyokupa hii zawadi mpenzi wako. Ni mpenzi wako. Anaitwa nani? Mbona unaguna mimi? Sasa sikia, fanya kitu kimoja. Mimi nataka mimi na wewe tule dili na kamera nani mic mimi naweka mbali.
Dili gani? Dili gani?
Tufanye kitu kimoja mimi na wewe. Kama una mpenzi zaidi ya mmoja, nitajie wote. Mimi nitamwambia yule jamaa azime kamera. Alafu katika hao nitakutajia ni upi, alafu tutawasha kamera utamaliza. Ni dili tu la mimi na wewe.
Ili ukanitangaze.
Kama nikakutangaza sasa kwa nia gani dadangu? Mimi nakusaidia, unasema
Afu wewe sio mtu mzuri.
sio mtu mzuri tena. Kisa kuambia utaje mpenzi wako.
Sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri?
Mimi sio mtu mzuri tena. Kisa nini sasa?
Sasa kama wewe mtu kakuagiza, kakwambia hivi ni 1 2 3, kwa kueleza, kakupa hadi picha yangu. Alafu sasa hivi tena unaanza kuniambia
Picha yako hiyo mimi nilitumiwa, mimi nilienda kuitengeneza picha mbao kwa Mkuti Picha Store.
sawa. Sawa, lakini sasa inawezekanaje tena saizi mimi nianze kumtaja tena?
Kwa hiyo
Na wanasema hivi, mtu anayekuhudumia hapaswi kuwekwa public, ni lazima awe private. Sasa mimi naanza
hapaswi kuwekwa hadharani kabisa. Kabisa.
sasa
Kwani wewe una wapenzi wangapi?
Na mpenzi mmoja.
Mmoja ambaye ndio unaamini amekupangia hii nyumba na analipa kodi 500,000 kwa mwezi na amelipa kodi ya mwaka milioni 6 na ameweka kila kitu, TV, furniture, vitanda na kila kitu ndani.
Uhakika. Uhakika. Hiyo uhakika. Hiyo uhakika.
Anaitwa nani?
Kwa sababu ananipenda
Sana. Hapo niko pamoja na anakupenda. Anaitwa nani? Mtaje. Kama anakupenda na wewe unampenda bila shaka na unamwamini na kwako wewe yuko peke yake.
sana sana. Peke yake.
Mtaje tumalize shughuli, mimi niwahi nyumbani usiku naingia huu. Anaitwa nani?
Basi nikwambie.
Eh?
Si ndivyo naona.
Uninong'oneze? Hapana, mimi sitaki kunong'onezwa. Yeye mwenyewe yupo hapa hapa anakusikia. Hayupo hapa.
Ngoja nimpigie simu.
Umpigie. Sasa umpigie kwa haja gani?
Sitampigia simu.
Unataka mara kuni una haja ya kumpigia. Dada, nisikilize, usiwe hivyo dadangu. Mbona mtu ambaye amenipa sifa zako ni dada mmoja muelewa. Unampigia simu kwa nia gani? Nimekuambia hivi.
Sasa si nimuulize.
Ni umuulize, wewe nitajie tu jina, anaitwa nani? Kumbuka pale tunarekodiwa vizuri.
Haya, sawa.
Ehe.
Nakumaki.
Sitaki uninong'onezee.
Wewe, mbona kama nimekushtukia?
Nimefanyaje? Umenishtukia nimefanya kitu gani kibaya?
So usije ukaniharibia. Unajua nimeshatoka kule naelekea kwenye maisha mengine sasa hivi.
Sasa nikakuharibia kwa kipi mimi? Labda uharibu wewe mwenyewe. Kwa sababu hata maneno yangu anasema mtu mjinga ataharibu maisha yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo
Sio nakuharibia na watu.
wewe upo kundi hilo, hamna mtu ambaye anaharibu maisha ya mtu, mtu anaharibu maisha yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa umtaje, na yeye katika sharti ambalo ametoa ni kumtaja, na amesema kama ukishindwa kumtaja tusikupe chochote. Ndo alivyosema. Kwa hiyo nimekubembeleza sana umtaje. Basi mtaje.
Simu yangu iko wapi kwa?
Simu ya nini dada jamani? Mbona dada wewe jamani unanipasua kichwa?
Simu yangu iko wapi? Naomba simu yangu.
Simu yako uliweka hapo?
Na ile kule. Naomba simu yangu.
Unataka umpigie au?
Ai.
Sasa unampigia kwa nia gani?
Subiri kwanza bana. Wewe na nini?
Bana, anampigia mtu ambaye anaamini amempangia hii nyumba. Mara anataka ninong'oneze, mara anataka ampigie. Lakini kikubwa mwisho wa siku lazima amtaje. Akishindwa kumtaja tutamtoa kwenye hii nyumba. Labda hii nyumba aje kumpa huyo mhusika wake mwenyewe. Mara hata namba hata kuita iite.
Ai wewe na ngoja.
Tumalize dada yangu, usiku unaingia huu.
Subiri.
Yaani wewe leo unatakiwa gari litumwe nyumbani kwako ukachukue vitu vyako vya kuhamia uhamie. Yaani leo unatakiwa uhamie, kwa hiyo unajichelewesha mwenyewe.
Sasa mbona hapokei simu naye?
Nani? Dada, si umtaje tu dada yangu. Dada, wewe una haja ya kumpigia simu. Yaani hapo unajisumbua tu dada yangu. Hamna, yani hapo hamna haja ya kumpigia simu. Mtaje tu anaitwa nani ili uweze kuhamia kwenye nyumba yako leo hii.
Mi mpenzi wangu ni
Mtaje jina tena, mtaje kwa nguvu, kwa proud. Nikuwekee mic vizuri. Maana muda huu ni muda wa lawama huu. Anaitwa nani dadangu mpenzi wako, jina lake nani?
mpenzi wangu ni msanii.
Ni msanii?
Msanii mkubwa wewe.
Ni msanii? Anaimba au anafanyia, anaigiza?
Anaimba, anatunga nyimbo, anauza, ndio.
Anaimba. Kweli?
Msanii mkubwa sana.
Bwana, kumbe dada mpenzi wake ni msanii. Anaimba, anatunga nyimbo, anatunga nyimbo ni wasanii wakubwa. Na unampenda sana.
Sana.
Ndio yuko pekee moyoni mwako. Maliza jina, maliza jina, ndio huyo huyo, sio mwingine. Sasa kwa nini? Huyo huyo msanii, na ndio maana akanitafuta mimi msanii mwenzake nije kukupa zawadi sasa. Anaitwa nani?
Anaitwa Fati.
Fati. Ah, my brother Fati. Sasa hivyo umemaliza. Ah. Yale yale. Sasa hapo unaona? Hapo mimi na wewe ndo tunazidi kuwa marafiki. Mic yako mimi naomba niiweke hapo hapa, nilikuwa nakuwekea karibu ili nikusikie. Fati msanii, si ndio?
Ndio.
Sawa. Mpenzi wako anaitwa Fati. Unampenda Fati.
Sana.
Kama Fati sasa hivi anakutazama pale, una kipi cha kumwambia kwa hii zawadi aliyokupatia ya zaidi shilingi milioni 10? Amekupangia hapa milioni 6, amelipa kodi ya mwaka, ameweka vitu ndani na vingine vinaendelea kuja. Una nini cha kumwambia Fati?
Yaani mimi cha kwanza namuombea. Yaani Apate zaidi ya hichi alichonipa.
Ndio.
Ni pia nitazidisha upendo maradufu kwake, kwa sababu ni mwanaume amejitoa, ni wa kipekee.
Ndio.
Yaani kwenye 10 kiboko
Kwa maana yake hapa hata ugomvi wa kurekodiwa tena hatuna, upo radhi.
hapo.
Fati my brother.
Mimi hata siongei,
Sasa mbona tulikuwa tunataka tulingishane huku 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 nini? Kuwa proud kumtaja mpenzi wako au unaogopa watu watamuiba?
kamera bana hizo.
Unaogopa?
Siogopi, lakini sipendi
Sawa. Fati anakupenda sana.
sana, najua.
Na katika kitu ambacho huyo mtu alionituma huyo Fati ameniambia, nimekupa kama siri. Mdau nitaka nikwambie, na ningoje niliona nitaharibu mpaka umtaje. Amesema mara baada ya surprise hii anaenda kukubadilishia maisha yako kabisa. Yaani haya makontena hautobeba tena. Kazi ya mamalishe ndo basi tena. Hebu mshukuru kidogo. Sasa mimi nataka ni hakiki kitu kimoja kwako, kama kweli una upendo wa dhati kwa Fati. Fati unampenda sana.
Sana. Yaani ni mwanaume pekee
Ambaye unaona kimasomaso na ndo mwanaume pekee unayempenda.
aliyenitoa nani sana.
Akisema sasa hivi umzalie mtoto, upo tayari?
Nipo tayari.
Upo tayari?
Sasa iwe. Yote haya kweli, yote haya, wewe uogopi?
Sawa. Fati unampenda?
Sana, sana.
Je, namba yake unayo kichwani? Mtu ambaye unampenda namba yake unayo kichwani?
No.
Kabisa.
Kabisa.
Uongo, namba yake na mimi una kichwani wewe.
We.
Kabisa umeikariri?
Yaani mimi nisiwe na namba ya mpenzi wangu.
Kabisa unayo kichwani.
Kabisa, nisiwe na namba ya mpenzi wangu.
Kama unayo, kama kweli unayo nitajie, nihakikishe na hii nilionayo kama kweli unayo na.
Haya, andika.
Ehe, taja.
07 45
Ehe. Ehe.
16.
16. Kweli ndo yenyewe bwana. Ah, dada umenyooka wewe, wewe umenyooka wewe. Unazidi kunifurahisha. Sasa mimi naona tufanye kitu kimoja kwa sababu Fati alipanga nikupatie surprise. Fati alipanga nikupatie surprise afu baada ya hapo nikuachie niondoke. Ila mimi naona bado haitoshi. Kwa nini mimi nao tusimuite Fati aje hapa tumshukuru kwa pamoja kwa kukubadilishia maisha? Eh?
Imekaa vizuri.
Imekaa vizuri.
We.
Ngoja nimpigie mtazamaji, nampigia mpenzi wake Fati aje hapa hapa tumpe shukrani zetu kwa kumbadilishia dada maisha. Dada yetu.
Maana hata na siku mbili sijamuona. Kwa tunawasiliana tu.
Sio. Ah.
Mwambie aje.
Una siku mbili hujamuona? Mlikuwa mnawasiliana.
Alikuwa yuko busy, alikuwa busy sana na kazi.
Sawa. Sasa unaweza kwenda kuangalia.
Sawa.
Mimi naongea na Fati hapa aje.
Haya.
Jamani, mambo yameharibika. Nasikitika sana. Moyo wangu unaniuma sana. Unanipiga du du du. Halo?
Yes, hello.
Inakuwaje ndugu yangu?
Fresh kama kaa.
Kama kaa bwana samani.
Naam.
Bwana, mimi ni msanii wa kizazi kipya na nimepata management jana tu.
Yeah.
Ila kwa bahati mbaya nani management yangu imenipa kazi ya kurekodi nyimbo moja.
Okay.
Sasa
We ni unaitwa nani?
mimi ndo naanza mziki, naitwa Voni.
Namba yangu umepata kwa nani?
Kuna jamaa amenipatia namba yako, ameniambia wewe ni mwandishi mzuri na kuna watu wengi tu unawaandikia.
Na wewe uko maeneo gani?
Mimi nipo hapa maeneo ya Kimara Baruti hapa nyumba namba 39. Hapa ndo nipo kwa meneja wangu. Kwa hiyo ni yangu uje hapa ili maana biti ninalo na wazo la ngoma ninalo, ila ishu mashairi.
Ah, sasa wajua nini?
Ndio.
Mimi nitakuamini vipi kwa sababu namba ngeni afu hujaniambia mtu ambaye amekupa namba yangu, kwa kwa sio rahisi sana kuamini, si unajua?
Namba yako kuna jamaa amenipa. Sasa yule jamaa pia mimi naye sijuani naye vizuri na ndio maana nashindwa kumtaja jina. Ila kikubwa kama swala la pesa, wewe sema tu unataka shilingi ngapi.
Maelekezo yako yako vipi?
Mimi hapa na 100,000 kama vipi tufanye kazi.
Yaani ni ngoma ngapi yani? Kwa ngoma ngapi?
Maana hapa inabidi EP sasa ikiwa ngoma tatu itakuwa poa.
Ah, uongo mzee wangu. Kweli yani hiyo unachomesha uongo, ngoma tatu uongo.
Wewe unataka shilingi ngapi kaka?
Alafu at least hata 100. Yaani mimi yani kwa ngoma moja mimi huwaga nafanya kila ngoma huwa na sasa ni wakubwa wanaandikiaga kwa 500,000, 600,000, ila kwa wewe kwa kila moja At least hapa naweza nikakufanyia hapa kwa 300,000.
300,000. Basi njoo kaka, jitahidi. Njoo nyumba namba 39 Kimara Baruti kwa Mjeshi.
Uhakika au sio?
Njoo wewe ukifika tu hapo njoo tugonga tu, mimi niko hapa sebuleni. Njoo maana hapa ndo ni nasikiza biti na fightia hiyo ngoma kushoot.
Hapo unyama.
Unyama?
Poa poa unyama.
Hapo. Bana, namshukuru Mungu. Naongea na simu hadi namaliza, hajatoka. Bado nasikia milango inalia huko. Anakagua nyumba yake. Inasikitisha sana, lakini kwa nini jamani? Akina dada na akina kaka, kwa nini mtu amejitoa kwa hali na mali? Hiki kitu gani ambacho analipwa?
Oh.
Kama una mpenzi mmoja, bora useme mimi sina mpenzi. Sina mpenzi. Umekagua?
Nimekagua wewe, acha tu sana.
Umefurahi?
Sasa mbona wakaa huko tena?
Mimi nimeona tu nitulie zangu hapa.
Unafanya nini?
Amna, nitulie tu. Unajua nimempigia Fati amesema anakuja.
Wewe umesema sio furaha. Anakuja.
Anakuja.
Anatumia time gani?
Sijajua au na ofisini, naona giza linaingia kwa nje.
Najua tena nirudishe makopo ya watu asije akanani.
Kweli bwana. Hapa tumsubiri afike.
Hey, kama afiki vile.
Da. Lakini si umependa kidogo ndani walivyokuweka weka.
Nimependa sana kwa kweli.
Labda historia yenu fupi kidogo ya mapenzi yenu wewe na Fati ilikuwaje?
We naye umeanza tena ishi maswali.
Nijue tu. Fati unajua ni mtu ambaye anakupenda sana kwa kweli.
Mi alinikutaga huko sehemu na nilikuwa nalima mpunga, nilikuwa kwenye mashamba
Kwa hiyo ni kitambo.
kitambo kidogo, kwa nilikuwa naandaa mashamba, mama alikuwepo katupeleka kule, kwa akawa amekuja
Ndio mkakutana hapo.
akawa ameniona akaondoka, akawa ina maana ikawa ameweka mazoea kuwa anakuja na kuondoka.
Kwenye shughuli zake za usanii.
Mwisho wa siku make njia aliyokuwa anapita ni njia ambayo sisi tulikuwa tunafanya hizo shughuli. Kwa mwisho wa siku akanikuta niko peke yangu,
Mkapendana.
akaniita tukaongea, ndo tulipoanzia hapo.
Kwa hiyo ni miaka mingi imepita.
Kidogo sio sana, ila kama miaka 3 hivi miaka 4
Lakini kwa hiki alichokufanyia maana yake anazidi kuishi moyoni mwako.
sana, yani mimi mwenyewe hata siamini.
Sawa, hamna shida. Ngoja tumsubirie afike jamani. Mimi naona wakati tunamsubiria afike, mimi na wewe tuendelee kufanyaje? Kufurahi na kukagua mazingira. Hii sofa umeionaje?
Yani
Hivi sofa hivi bwana.
hapa atakuwa hata ina haja ya kwenda kulala chumbani au nikiangalia TV
Unalala hapa. Kwa utaishi na nani hii nyumba sasa? Mdogo wako au nani au wewe mwenyewe unataka ujinafasi? Au ndio unafuata?
Sasa inabidi nikae mwenyewe kwanza na Fati wangu. Akishanipea mtoto tu.
Akishakupa?
Akishanipea mtoto.
Haya bwana.
Lazima wewe. Nani hataki maisha mazuri?
Kila mtu anapenda maisha mazuri.
Kila mtu anapenda maisha mazuri.
Unaona unaanza kupapanga.
Na papanga kwa kweli. Si umesema anakuja?
Anakuja mtazamaji, tunamsubiri mpenzi wake na dada anaitwa Fati.
Asije akakuta akasema yaani mwanamke kapewa nyumba tu tayari vitu viko hovyo hovyo. Ika shida ni nyingine, nikaonekana mchafu.
Kamera mwasha. Anapiga huyu jamaa Fati.
Nimepiga muda mrefu.
Ngoja niongee na Fati anapiga.
Sasa
Unanipa?
Kaka.
Sasa ndugu yangu ujue nini?
Ndio.
Hapa ni yani ujue mimi mwanangu ujue mimi nachora hivi.
Ndio.
Sasa mwisho wa siku wewe ndo unaenda kufaidika, unaenda kupata hela nyingi wapi huko kwenye na nini. Kwa hiyo ndugu yangu hapo kifupi, yani mimi naona mazingira kidogo cheche, yani angefanya hata kidogo kwa 400 ingekuwa kweli. Naona kama uongo, yani siwezi kutoka huku afu nikaja huku kwa 300. Yani ile chekecha nimeona kama ni uongo.
Kwa unataka 400,000.
At least yani ingekuwa 400 kweli, kwa sababu ndugu yangu mimi naandika hit yani. So yani ya mimi nafanya hit mzee.
Kwani upo wapi sasa hivi?
Sasa hivi niko maeneo ya Kibo hapa, niko stand hapa, nimetoka studio hapa.
Sikia. Hapo Kibo. Poa, njoo mimi nitakupa hiyo 400.
Oh, sure, chezesha kweli mwanangu. Si unajua natoka huko na kufanya kazi yako, si unajua?
Hamna shida, mimi nilijua umeshatoka sasa kaka, mpaka sasa hivi hujatoka kweli?
Hamna, si unajua ndugu yangu kama nilivyokupanga nilikuwa siamini amini, kwa hiyo wewe fanya uone kwa sababu kitabu tena kwa Kiswahili.
Hapa hamna uswahili wote wewe kaka, mimi njoo, mimi nakupa 400,000 njoo.
Poa.
Hapo hapo njoo, njoo mimi kaka nakusubiri wewe tu njoo. Eh bwana, bwana yake anataka. Amesema kulikuwa na foleni hapo wapi hapo Kimara Kona hapo. Amesema lakini anakaribia anakuja.
Ah, nimechelewa sana.
Unachelewa?
Anachelewa.
Amesema anafika sasa hivi. Itakuwa sasa hivi anakaribia kufika. Tumekaa muda mrefu huyo.
Anachelewa.
Ah, mimi mwenyewe hapa ninaona hadi usiku naingia.
Ah, ndo heri.
Mlango unagongwa. Karibu. Unaenda kufungua mwenyewe?
Tulia.
Karibu.
Wewe mzee basi. Asante kwa surprise yako.
Msuri. Nini?
Nini?
Bwana.
Inakuwaje mwanangu? Karibu kaka.
Vipi?
Karibu sana nyumbani kwenu hapa.
Vipi nini tena Fati jamani?
Karibu kaka, karibu.
Afu nani mbona rekodi mzee nani?
Ah, huyu anarekodi hapa, kuna tukio.
Usirekodi bana mzee, usinirekodi.
Zima kamera cameraman.
Wewe vipi? Wewe mbona uko hapa?
Zima kamera.
Wa mzee usinirekodi.
Amezima kaka. Zima kamera cameraman, sikuona unarekodi.
Afu vipi wewe vipi mbona uko hapa?
Si nimeambiwa surprise yangu kutoka kwako.
Wa mzee vipi bana? Wa mzee usinirekodi basi.
Zima kamera kaka.
Mbona nirekodi huyu?
Samahani bro, samahani. Wewe zima kamera cameraman, muelewe jamaa hataki kurekodiwa. Ah. Umesikia mwanangu?
Yaani sijaelewa bado. Yaani huyu vipi yani nimekuja hapa kwa jambo lingine, nimepigiwa simu kwamba kuna masuala ya muziki afu huyu vipi yani kwa mazingira sijaelewa bado.
Jamani.
Wewe unamjua yuko ni brother?
Oh bro, emo. Wewe mbona uko hapa vipi? Shida nini?
Ah, umesikia brother?
Jamani.
Sikia.
Ah, yani usio mzee sema nini?
Ah, umesikia? Ah, usifanye hivyo kaka.
Wasema usinirekodi basi.
Kaka, sawa sawa sawa, samahani.
Mbona kama hivyo? Wa mzee, tunaheshimia, tuheshimiane.
Samahani kaka.
Unijui sikujui.
Sawa, samahani kaka.
Unijui sikujui mwanangu.
Cameraman zima kamera, anaweza akazima.
Nitakuharibia siku yako mzee, mimi chizi kinoma. Wewe vipi mbona uko hapa?
Samahani. Ah, kaka, umesikia?
Bibi,
Mimi nitakueleza mimi.
Huyu mbona uko hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Ah, nitakueleza mimi.
bibi, bibi,
Mzee, mwe msubiri bwana, usichukulie poa unajua.
Kaka, umesikia?
Wa mzee hivyo unajua mimi vizuri mzee.
Sikujui kaka, samahani. Samahani.
Wewe msubiri wa mzee.
Kaka, kaka,
Wewe mbona wewe vipi mbona uko hapa? Shida nini?
nitakuelekeza mimi, mwanaume mwenzako, kumbuka hilo.
Wa mwanangu, wa mzee, unijui sikujui, yani usinichukulie poa kabisa mwanangu. Yaani mzee usinichukulie poa, nitakuharibia siku afu utaamini mwanangu.
Kabisa. Hamna shida, hamna shida mwanangu, naelewa, naelewa.
Huyu vipi mbona wewe mbona uko hapa? Yaani sijaelewa bado.
bibi, mimi nimeambiwa umenifanyia surprise.
Yaani Surprise gani? Surprise ipi?
Kaka, umesikia kaka, kaka.
Surprise ipi? Yaani sijaelewa bado surprise vipi?
Kaka.
Nimepigiwa simu mzee. Wewe nani kanipigia simu?
Mimi ndo nimekupigia simu.
Kuna mtu kanipigia simu.
Mimi ndo nimekupigia simu.
Sasa mbona sijaelewa? Huyu ni mwanamke wangu yuko hapa, mazingira haya sijaelewa yani ni mwanamke wangu.
Na ndio maana huyu ni mwanamke wako, ni mwanamke wako. Ni mwanamke wako.
Shida nini? Sijaelewa yani.
Sasa wewe hapo ngulofani.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Mimi umenifanyia surprise.
Hebu sikia, nitakuzingua.
Ah, sikia,
Jamani.
Sijaelewa mpaka sasa hivi.
sikia mwanangu, sikia.
Unajua mwanangu unajua unanicha.
Ah, mwanangu, usifanye hivyo.
Unajua mwanangu mimi ni mchizi kinoma mwanangu. Yaani usinichukulie tozi.
Utaharibu kaka, utaharibu kaka.
Wewe mwanangu wa msinichukulie wa mwanangu wa sema nini?
Oa, kaka, umesikia?
Wanangu mnaniletea michezo.
Kameramani, zima kamera, zima kamera kaka.
Wanangu michezo afu nijui mwanangu.
Sikujui kweli mwanangu, sikia.
Nitakuja kukuletea miausho hapa ndani, unajua nitakuja kuharibu afu nitakuwa uchizi unajua.
Umesikia kaka, sikia. Tulia, tulia mwanangu. Sikia.
Fati.
Fati, Fati.
Hebu sikiliza mwanangu, wewe
Fati.
Sikiliza, nisikilize.
unafanya nini hapa?
Umenifanyia surprise ya nyumba babe.
Surprise ya nyumba ipi?
Itakuwa nakufanyia surprise ndani ya surprise, kwa usijali.
Si nyumba hii ah.
Nyumba ipi? Yaani surprise ya nyumba ipi?
We.
Dada.
Hivi najua muda huo uko kazini sasa hivi. Hapo unafanya nini na huyu nani naona watu wanarekodi oa mwanangu sema nini
We kaka uliniambiaje?
Oh, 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 oh.
oa sema nini mwanangu?
Mwanangu.
Oa mwanangu mimi sichekeshi.
Njoo tuongee na msikia mwanangu.
Oa mzee sikiliza mimi sichekeshi unajua. Mimi sichekeshi mwanangu.
Sikia mwanangu, sikia. Sikia mwanangu.
Oa sikia sema nini?
Sikia.
Hapo wenyewe nini? Ushaniletea dharau.
Sio dharau, na maana nimekwambiaje sisi wanaume.
Umeona? Ushaniletea dharau afu mwanangu nimekuheshimu sana. Yaani mwanangu mimi nimekuheshimu ningekutoka.
Wewe kaka. Kaka.
Yaani mwanangu unaona chukulia poa.
Sikia kaka. Sikia.
Sema nini?
Ndio maana nimekwambiaje? Ah, nimekwambiaje? Nisikize kwanza mwanangu. Sisi wanaume. Nataka nikuelekeze kila kitu. Mbona unashindwa kunielewa?
Yaani sijakuelewa ndio unielekeze vipi officer? Yaani sijakuelewa mwanangu, yaani unielekeze vipi? Sijakuelewa ni Umenipigia simu umeniambia afu unakuja nakuta mazingira kama nakuta huko hapa.
Mwanangu, umesikia? Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Vipi yani sijaelewa. Mbona mnanichanganya mwanangu?
Ngoja nikwambie mwanangu kitu kimoja.
Yani vipi yani?
Usijione wewe ni mbabe sana. Ukaona mimi sipazi sauti ukanichukulia mnyonge.
Oh, usiniambie hivyo mwanangu. Usiniambie hivyo.
Tusifikie huko, samahani.
Sawa, usiniambie hivyo. Yaani hujanielewesha.
Samahani. Ndio maana mimi nimeomba nafasi ya kukuelewesha.
Yaani mchezo mzee kuchukua mtoto.
Nimekuomba nafasi ya kukuelewesha.
Unaona, sikiliza nikuulize swali, unaona nijua mimi.
Mimi sikujui.
Sasa vipi yani mbona kama hivi yani sijaelewa mazingira.
Sasa wewe unatakiwa uniogope zaidi mimi kwa sababu mimi sikujui na nimeweza kuleta hapa. Kwa hiyo unachotakiwa ni kunisikiliza mimi mwanaume mwenzako.
Watu nichukulia mimi kolo au sio?
Sio kolo, nimekwambia hivi nisikilize nikuelekeze kila kitu. Sasa mbona unielewi hapo?
Sio, msikilize, msikilize basi.
Eh? Nisikilize Fati, umesikia? Sikia, naomba kwanza sikia mwanangu. Huyu kameramani usimsumbue. Usimsumbue.
Yaani hicho kitendo cha kunirekodi sasa hiyo mwanangu.
Sawa, sawa.
Nitakuja kuwa hiyo kamera mwanangu.
Baby, kaa basi.
Oh, umesikia? Oh, mzee.
Hiyo kamera nitakuja kuiharibu afu wa mwanangu wa baadaye kule poa.
Baby.
Sasa na rekodi. Sema nini? Wa mwanangu.
Oh, sikia mwanangu.
Wa hiyo miausho hiyo mnaochukulia poa sema.
Basi.
Mwanangu, funguo.
Wa hebu subiri.
Ah, usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Subiri wa mwanangu ndio unaniletea mimi miausho.
Basi.
Oh, usifanye hivyo mwanangu.
Baby.
Oa.
Sikia, usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Oa usinichukulie mimi mnyonge mwanangu.
Basi.
Usifanye hivyo mwanangu.
Yaani kama utoto sio mnanirekodi kabisa, mnanichukulia mimi mtoto.
Nimekwambiaje kaka, nisikilize.
Unajua mimi nani mpaka unanirekodi? Unajua mimi unanirekodi.
Sikujui kaka, sikujui. Wewe si mwanamuziki, wewe si msanii.
Sawa, kwa nini nirekodi? Yaani kwa nini nirekodi kivipi nirekodi?
Sikia mwanangu, hebu nisikilize mwanangu.
Yaani kwa nini anirekodi?
Hivyo hatutomaliza tatizo Fati.
Oa sema oa, oa.
Umesikia? Hivyo hatutomaliza hili jambo.
Embo mzee, embo ni
Ukifanya hivyo hatutomaliza. Nisikilize mimi mwanaume mwenzako nikuelekeze mwanangu. Njoo tuongee na mimi, njoo ongee na mimi.
mwanamke hapa kwanza anafanya nini? Hapo anafanya nini hapa?
Huyu mwanamke hapa. Ah, sikia.
Anafanya nini hapa?
Sikilize.
Huyu anafanya nini? Oa babu, huyu anafanya nini hapa? Huyu anafanya nini hapa? Wewe unafanya nini hapa?
Wa mwanangu, bora.
Baby, si unanifanyia surprise eh? Kubali, kubali basi unanifanyia
Unajua? Oa.
Dada, kaka, labda sikia.
surprise.
Dada. Usifikie huko.
Yaani shati yani oa mwanangu jo, mwanangu umenitibua yani.
Kubali basi.
Mwanangu jo wewe. Unachukulia poa afu unaona kama oa mwanangu. Oa mzee. Mimi ni chizi mwanangu.
Najua wewe ni chizi mwanangu. Najua wewe ni chizi. Ila pata muda wa kunisikiliza. Ukiwa tayari kunisikiliza niambie nikuelekeze kila kitu. Najua wewe ni chizi mwanangu. Wewe chizi.
Baby, come on, baby, come on.
Kama ukiwa tayari mimi nikuelekeze nipo hapa.
Baby, unanifanyia surprise.
Hebu sikiliza, sijakuelewa mpaka sasa hivi.
Ukiwa tayari nikuelekeze nipo hapa.
Mimi najua muda huu, sikiliza.
Mimi ndo nashindwa kukuelewa.
Mimi muda huu uko kazini.
Mimi ndo nashindwa kukuelewa.
Yaani siwezi kukuelewa, hebu kaa kule nisikuone. Yaani
Sasa wapi wakati wewe ndo umenileta hapa?
Kaka, nimekwambiaje? Ukiwa tayari mimi nikuelekeze nipo hapa. Nataka nikuelekeze.
Sikiliza, umesikia mzee?
Eh.
Oa mwanangu wa jamaa hapa.
Oya, oya, usikie mwanangu.
Unasema nini? Oa mwana.
Kameramani zima kamera, zima kamera mwanangu, zima, zima, zima kaka.
Oa mwana rekodi hiyo.
Amezima kaka.
Afu wasio maigizo juu mwanangu.
Kwa heshima amezima kaka, kwa heshima. Umenisikia mwanangu? Sikia. Ukiwa tayari kunisikiliza kaka, nipo hapa.
Please.
Oa mzee, yani mimi naona kama unanivuruga.
Sio kukuvuruga.
Yaani mpaka sasa hivi hebu yani sijakuelewa unajua mwanangu, unajua unachukulia.
Baby, nisikilize, please, nisikilize mama, nisikilize baba
Hebu nisikilize, hebu nisikilize. Hebu niache bwana, msikia na wewe. Hebu wa sikia.
Eh.
Hebu mwanangu, hebu
jamani.
Basi mchukue kama umesema issue ni mchukue nyumbani yako.
nieleweshe vizuri. La sivyo, hebu nyamaza.
Nisikilize basi.
Nitakuzingua, nitakutia mguu sasa hivi.
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Baba, dakika mbili.
Sikiliza mzee, mwanangu sikiliza.
Tuongee si wanaume. Eh.
Yaani mwanangu hapa leo mimi sio mpira. Afu kama unanichukulia poa, utaamini mwanangu.
Mwanangu na mikwala kinoma. Usifanye hivyo, usifanye hivyo, usifanye.
Oh mwanangu sikiliza.
Sikia mwanangu.
Yaani mimi nataka kuonielewesha vizuri nielewe. Yaani hebu naomba
Mwanangu, ukikuta kumezuka hivyo. Sikia dada, dada.
nisikilize, naomba
Dada, hebu niachie mimi, tulia, niachie mimi.
Niombe msamaha Mungu wangu.
Mwanangu, nakuombea msamaha, tulia.
mwanangu sikiliza mzee. Yaani utaamini.
We kaka, wewe kaka.
Yaani kama unaona mimi nachekesha. Usini nani basi unaekea video kama hivi vipi mzee?
Fati, Fati baba. Fati.
Sikia dada, ngoja nikwambie, ngoja niamalize mimi. Mwanangu, umesikia? Hiyo iko kitu unachofanya wewe iko umalize tatizo.
Mwanangu
Umeelewa? Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kumaliza tatizo. Usinione mimi mshamba, mjinga sana na kunyenyekea. Umeona? Tunaweza tukaanzisha vurumai humu ndani wanaume wawili, mimi na wewe hapo hapa kaonekana mwanaume.
ni kitu gani ambacho
Na ndio maana nilikuambia unisikilize. Sasa unaita ubabe wa nini mwanangu, unakosea.
ufanye hivi mwanangu?
Sikia, huyu unamjua mjui?
Oa namjua, kwa nini ufanye hivi mwanangu?
Huyu ni mwanamke wako.
Fati,
Huyu ni mwanamke wangu, kwa nini uko hapa?
Sawa, mimi nilipewa kazi ya kuja kumkabidhi surprise huyu.
Surprise kapewa kazi, umempa kazi, umepewa kazi na surprise na nani? Na nani umpe huyu?
Hii nyumba ambayo upo hapo mwenyewe umekaa kwenye sofa, hii ni sofa ya mwanaume mwenzako amenunua. Mwanangu, sikia mwanangu, vipi wewe? Unanichukuliaje? Niheshimu. Sikia, wewe sikia mwanangu, usione mnyonge.
Mzee mwanangu nitakuwa. Kauli kama hizo.
Nimekwambiaje?
Wangu kwa hapa afu mimi nishatibuka ujue.
Nimekwambiaje? Ile sofa.
Mwanamke wako kwa hapa afu
Sasa ukweli ndio huo, ile sofa kuna mshikaji amenunua.
surprise vipi
Ni kuna mshikaji amenunua kila kitu humu ndani na hii nyumba, umesikia?
Wewe.
Nisikilize. Mimi mwanamume mwenzako, nisikilize.
Yaani
Nisikilize, mimi mwanamume mwenzako, umesikia? Nakwambia hivi. Kuna mwana ambaye amenunua kila kitu humu ndani. Umesikia mwanangu, huna haja ya kujinamia kuwaza sana, umesikia? Yaani hapo sikia, mimi nipo hapo kwa ajili yako mwanangu. Na hapa nilikupigia simu kwa nia njema. Sijui umeelewa?
Samehe basi.
Mimi mwanangu ukiwa tayari nikwambie kila kitu, mimi nipo hapa.
Oa mzee, hebu mpigie huyo mtu naisema.
Eh?
Mpigie huyo mtu.
Nampigie. Kwa nini nimpigie? Eh? Nimpigie?
Oa mzee mpigie, hebu mpigie huyo mtu kwanza.
Mpigie, mpigie nani? Mpigie.
Wewe dada, kwani wewe una wapenzi wangapi? Si nilikuja tangu mwanzo pale. Wewe una wapenzi wangapi? Unajua mambo hayo ndio mnanifanya mimi napewa lawama, napigwa, napitia mambo mbalimbali.
Mpigie bana, mpigie.
Sio umeona?
Wewe si ndio umesababisha kila kitu hapa, mpigie.
Nimesababisha nini? Nimesababisha nini?
Mpigie.
Nimesababisha nini? Eh?
Oa mzee wewe mpigie kwanza.
Nampigia mwanangu, hamna noma.
Mpigie tujue, tutajua leo.
Wewe unampigia nani?
Nampigia sasa, ni unaangalia nini? Unaangalia namba ya nini? Eh? Unaangalia namba ya nini? Oa mwanangu, wewe ndio mchukue mtu wako.
Unampigia nani?
Ah, sasa nampigia nani nini? Eh?
Wewe, enda kwa moja ukae. Hebu tulia kwanza,
Nampigia nani? Ni wewe unasema mjui.
usinitibue.
Halo tajiri.
Usinitibue kabisa.
Niambie.
Salama, uko wapi?
Jamani.
Yaani wewe kuna mambo yako unayafanya.
Sasa vipi, kazi yangu ushamaliza tena?
Ah, tajiri, huko kuna mtafaruku, naomba uje haraka, naomba uje.
Hamna. Tunachofanya.
Unachukulia poa au sio?
Kwanza hujatajwa wewe tajiri, hujatajwa wewe tajiri, hujatajwa hapa yaani njoo tajiri haraka, lolote linaweza likatokea kwa sababu jamaa huyu bwana yake amefika hapa udada.
Nimefanya mimi, hakuna kitu nimefanya. Nimefanya nini?
Hebu naomba hivi.
Sawa sawa, haina shida.
Jitahidi, wewe uko wapi?
Wewe unampigia nani?
Niko chini tu hapa, nipo kwenye gari, niko chini tu hapa kwenye gari.
Unampigia nani?
Ah, sawa. Wewe umesema mjui.
Afu jua mazingira.
Unazingua nimefanya nini?
Wewe unazingua hivi.
Nazingua nimefanya nini? Eh?
Wewe unaniita unidhalilisha.
Nikudhalilishe nini? Mimi nimepewa kazi ya kuja kukupa surprise ya nyumba kwa sababu unaishi kwa dada yako unateseka.
Wewe umeniita unidhalilisha.
Nimekudhalilisha eh?
Jamaa anakuja.
Jamaa anakuja.
Wewe umeniita unidhalilisha.
Nikudhalilishe nini? Mimi sikia dada, sikia dada. Oa bro.
Wa mzee, huyu vipi jamaa mbona?
Usikia oa kameramani zima mwanangu, zima.
Mwanangu, wa vipi? Mbona unaelewi mwanangu?
Usikia mwanangu, hii kamera amezima.
Wa mbona unielewi ofisa?
Amezima mwanangu, amezima.
Wa mzee, mbona unielewi mwanangu?
Umesikia mwanangu, amezima mwanangu. Oa sikia mwanangu.
Wa sema nini mwanangu, mimi nakuheshimu. Unajua mwanangu nimekuheshimu sana ujue.
Kabisa mwanangu. Kabisa mwanangu.
Unajua umeniharibia siku yangu kinoma ujue mwanangu unajua.
Nisamehe kwa kila kitu. Nisamehe mwanangu, usifanye hivyo, usifanye hivyo mwanangu.
Umeniharibia sana siku yangu ujue.
Unakosea mwanangu, usifanye hivyo, unakosea. Usifanye hivyo. Usifanye hivyo.
Na mwanangu yani ungenijua mimi jinsi nilivyo. Yaani wewe ungenijua mimi jinsi nilivyo mwanangu.
Usifanye hivyo mwanangu, usifanye hivyo.
Yaani ungenijua mimi jinsi nilivyo. Usingechukulia poa kiasi hicho mwanangu.
Wewe unampigia nani wewe?
Sikia, nampigia nani nini? Nampigia nani nini? Mtu na mpenzi wa bro.
Sawa, wewe ulipita hapa ili
Eh?
Nani hebu naomba tulia.
mama.
Karibu boss. Mbona anakimbia sasa? Anakimbia.
Njoo.
Anakimbia. Milango hata nimefunga kwa mlete, anakimbia milango.
Simama.
Ah, anakimbia sasa mbona sasa kama mjui mbona anakimbia? Tumesema wewe mjui, sasa mbona unakimbia? Eh? Ah, kaa hapo, kaa. Sikia bro. Sikia brother.
Nakuomba ukae hapo tulie.
Sikia. Sikia.
Nakuomba ukae hapo tulie unieleze vizuri.
Mwanangu nakwambiaje, huyu jamaa ndo amenituma. Mimi ndio hicho ninachokwambia huyu ndo.
Hebu usiniwekee mic basi. Wewe mwanangu.
Oa.
Mwanangu.
Oa, sikia mwanangu, oa mwanangu, oa. Oa, sikia mwanangu, oa. Yule jamaa ndo amenituma. Yule jamaa ndo unaona anamuomba samani, unamuomba na unaona anamuomba samani, unaona anamuomba samani. Sasa anamuomba samani ya nini?
Una
Umesikia kiongozi?
nani?
Mimi nilikuja kufanya challenge kama ulivyonituma, lakini akamtaja huyu jamaa. Nikafanya kama ulivyotaka kwamba akimtaja mhusika nije nimuite, nikamuita jamaa huyu, sijui ni msanii, sijui ni nani. Mimi hapa nadhani kazi yangu imeisha.
Mwanangu je, kumbe unachezea michezo.
Ah, sio michezo.
Mwanangu nijue vizuri sana.
Tena mwanangu, je, nataka kwa upande mwingine mimi unishukuru kaka, kwa upande mwingine nataka unishukuru kwa sababu gani?
Wewe mwanangu mimi nijue vizuri. Vipi? Yaani kivipi?
Mimi nimekusanua, ungejuaje kama unazungukwa?
Mwanangu nimekuheshimu. Yaani wewe nimekuheshimu sana.
Eh?
Sikilize mimi. Kwanza nashukuru kwa ulichokifanya.
Ndio.
Hapa
Lakini uliniambia kwamba amenyooka huyu.
Wewe yani nyinyi, yani nyinyi
Usiseme hivyo.
haina shida.
wewe.
Haina shida. Hivyo ni vitu vidogo. Unajua sisi watu wenye hela mambo kama haya ni kawaida.
Yaani mwanangu yani oya, sikiliza nikwambie kitu.
Kwa hiyo cha kufanya
Oya mzee, naomba sikie na nisikie.
Kaka huyo usimguse, usimguse huyo kaka, usimguse kaka.
Una mimi nataka niambie unani?
Umesikia kaka?
Nataka niambie unani?
Uchizi wako wa milembe nifanyie mimi, huyo usimguse kaka.
Sikiliza mwanangu, siambie kama hivi unajua mimi nishaumuka ujue mwanangu.
Utaenda kuozea Segelea kaka. Usifanye hivyo mwanangu.
Sikiliza mzee.
Utaenda Segelea mwanangu.
Yaani sikiliza.
Utaenda Segelea mwanangu.
Kama unachekesha wa brother sikujui.
Huyo usimguse, bora mimi unizingue mimi.
Brother sikujui nijui.
Unamjua huyo kaka? Unamjua?
Nani mimi ndo vipi yani?
Eh?
Ndo vipi?
Unamjua huyo?
Wasikiliza brother, wasikiliza brother, naomba unyamaze.
Wewe umekuja sasa hivi oa poa poa, yani vyovyote poa.
Mungu wangu.
Oa umesikia? Vyovyote poa.
Mungu wangu.
Mwanangu atakuzingua.
Oa mimi
Huyu atakuweka ndani wewe.
umesikia?
Ndio nakusikia.
Oa.
Nisikilize, nisikilize.
Nakusikia eh.
Yaani kama unafagilia wewe fagilia wewe.
Ninachokitaka mimi sasa hivi hapa.
Wewe nani?
Ninachokitaka mimi sasa hivi hapa.
Yaani wewe
Nilikugia funguo zangu.
Ndio.
kwanza
Funga hii nyumba.
Ndio.
oya,
Niletee funguo ofisini.
Usamehe,
naomba tu.
Funge nyumba.
usamehe.
Sasa unaenda nayo wapi bro? Unaenda nayo wapi?
Mzee, usiniwekee
Unaenda nayo wapi? Sawa, unaenda nayo wapi? Sio sawa, unaenda nayo wapi?
oya, naomba niache. Ushaniharibia siku, afu umechukulia poa, unaona kama unaniweza au sio? Umeona kama unaniweza mwanangu au sio? Sema poa, mimi si nimepaka lili, tutaonana. Mwanangu mimi wewe mtu ondoka.
Oa, oa, oa. Oa, unafeli unajua oa.
Ondoka. Wewe sema twende.
Oa, unafeli mwanangu.
Unaondoka ondoka. Unaondoka ondoka.
Oa tajiri.
Nakuuliza unaondoka ondoka.
Dada, naomba mic yangu, samahani, nikuwekea mic hapa, naomba. Samahani.
Bluetooth mode.
Eh, ndio boss. Ndio.
Mimi kama nilivyokuambia, sipo sawa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Kidogo sipo vizuri. Mimi naenda zangu nyumbani kupumzika. Funga mlango, funguo nikute pale ofisini.
Kwa hiyo kwa hiyo nimtoe, si ndio?
Funga mlango, funguo nikute pale ofisini. Leo ondoka.
Sawa boss, sawa.
Kama kuna kitu chochote ambacho waliwahi kuingiza humu kitolewe, hii nyumba ifungwe hapa.
Sawa boss, mimi nakuelewa, sawa. Sawa boss. Bwana